Hi beauties, so leo nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukafanya highlight pamoja na contouring. Kwa hiyo tutaanza kama kawaida kwa kupaka foundation. Foundation ambayo naitumia ni L'Oreal Paris, kama hivi ambavyo unaiona ni rangi nzuri. Kwa hiyo usifute foundation, hakikisha unaikanda kama hivi ambavyo unaona. Ukiwa unakanda itakusaidia kufanya coverage kubwa kwenye ngozi yako na kutokuacha ile michirizi michirizi ya brush. Kwa hiyo twende na mwendo wa kukanda namna hii kwa kuhakikisha tunapita kila sehemu ya uso ambayo inahitajika kufanyiwa au kupakwa foundation. Kwa hiyo nitafanya hivyo all over my face. Baada ya hapo nitaenda kwenye sponge, kisha sasa ndo tutaenda upande wa highlight pamoja na contouring. Baada ya kumaliza upande wa foundation, nitaenda sasa upande wa highlight. Contour palette ambayo naitumia ni hii ya siku zote ambayo tunaitumia, inaitwa Kiss Beauty Concealer Palette. Kwa hiyo nitapaka highlight yangu sehemu zote ambazo zinahitajika kupakwa highlight, na baada ya hapo nitaanza kuisambaza highlight yangu kwa utaratibu zaidi. Pia nitaenda upande wa contour na nitapaka contour yangu kushuka namna hii unavyoona, you see. Nitapaka namna hiyo kushuka, na upande huu pia nitapaka kushuka namna hiyo. Na baada ya hapo nitaenda upande wa contouring pia nitapaka vizuri. Well, upande wa contouring pia nitafanya kama hivyo, na hii ni dark shade ambayo naitumia kama kawaida. Nitapaka kwenye pua yangu, nitapaka na kwenye mashavu ili kuweza kuchonga cheekbones zangu kwa uzuri na usahihi kabisa. Kwa hiyo nitachonga vizuri mashavu yangu namna hiyo, bila kusahau nitaenda pembeni kabisa ili kupunguza kidogo mashavu yangu. Nitaenda upande huo nitapaka, na ule upande mwingine pia nitapaka. Baada ya hapo nitaanza kwa kusambaza kwanza contouring vizuri kabisa kabla sijaenda kwenye highlight. Nikihakikisha kwamba contour yangu imekaa vizuri na imesambaa vizuri kabisa, ndo nitaenda sasa upande wa highlight. Nitaiblend pia yenyewe vizuri, na baada ya hapo nitaenda sasa upande wa baking. Kwa hiyo kwenye upande wa highlight pamoja na contouring, umeona upande wa highlight tumia shade ambayo ni light kwako, na upande wa contouring tumia shade ambayo ni dark kwako. Well, kwa hiyo upande wa baking nitaenda kutumia powder ya watoto ile Baby Johnson, ndo powder ambayo huwa napenda kuitumia. Kwa hiyo nitatumia kwa ajili ya kufanya baking. Hey dears, habari njema kwetu. Nimekuwa nominated katika tuzo za Swahili Fashion kama Makeup Artist of the Year. Kwa hiyo maelezo kamili namna gani ambavyo unaweza ukavote nimeweka mwisho katika video hii. Tafadhali nakuomba sana usipite bila kunipigia kura ili tuweze kushinda. Pia kwa wale ambao wamenifollow katika Instagram page yangu, nimetoa maelekezo mazuri kabisa upande ule. Kwa hiyo link ipo katika description box, unaweza ukabonyeza baada ya kuwa umepata maelekezo ambayo nimeyatoa mwisho kabisa katika video hii. Tafadhali sana, kura yako ni muhimu kwangu, naomba. Ukifika tu kwenye page yangu, kwenye profile yangu nimeshaweka link vizuri kabisa ambayo itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye sehemu ya kupigia kura yako, na utasearch makeup artist au category ya makeup artist of the year, kisha utaweka alama yako ya vema, ila ukibonyeza tu Alama yako ya vema itaonekana kwamba umeshamchagua tayari Tunu Designs kama makeup artist of the year. So baada ya kupaka baking powder yangu usoni vizuri kabisa, nitaenda upande wa dark powder kwa ajili ya kufanya contouring kwa kutumia poda. Kwa hiyo nitahakikisha mstari wangu unanyoka vizuri upande wa kwenye mashavu na upande wa kwenye pua pia unanyoka vizuri kabisa kama hivyo unavyoona. Baada ya kumaliza vizuri kabisa, nitaenda upande wa finishing. Nitaanza kwa kutoa setting powder yangu usoni ili niende nikapake finishing powder yangu usoni. Finishing powder ambayo naitumia ni Love Touch Manjano, brand ya Kitanzania. Kwa hiyo nitahakikisha na blend vizuri kabisa poda yangu usoni. Ikishatulia vizuri, nitaenda sasa upande wa kupaka finishing powder yangu ambayo nimekwambia ni Love Touch Manjano. Nitapaka uso mzima bila kujali sehemu fulani nilipaka contouring na sehemu nyingine nikapaka highlight. Kwa hiyo nitaweka vizuri kabisa kama hivyo unavyoona uso wangu wote kwa utaratibu mzuri kabisa, nikihakikisha ninakanda na sio kufuta poda yangu. So dears, please, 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 please vote for me. Na kama wewe ni mgeni katika YouTube channel hii, naomba nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu sana. Usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications zote punde tu ninapokuwa nimeupload new video in my YouTube channel. Na kwa wale ambao bado hamjanifollow katika Instagram account yangu, tafadhali follow me ni tunu_designs ili kuona updates mbalimbali. And kwa wewe ambaye una swali lolote, tafadhali usisahau kuacha katika comment section, nitalijibu kwa njia ya vitendo. Bye dears, thank you so much kwa wewe ambaye umesha subscribe, and kama bado tafadhali subscribe. Bye dears, nawapenda sana.
Okay, kuanza kuvote, bonyeza neno award katika mkono wako wa kushoto. Ukibonyeza itakuja neno hilo click here to vote. Baada ya hapo itakuja sehemu hii ambayo inahitaji taarifa zako. Utaanza kujaza jina lako, code number ya Tanzania ni 255. Baada ya hapo endelea kubonyeza neno next mpaka utakapofika katika category ya Makeup Artist of the Year. Utabonyeza mbele ya jina Tunu Designs, hapo itakuja alama ya kijani ya vyema, itakuwa tayari umevote. Asanteni sana.
And his vote, hata kama uko nje ya nchi unaweza ukavote. Cha muhimu tu ukiwa katika stage number 1 katika kuandika code ya nchi uliopo, ndio unaweza ukaandika code ya nchi uliopo. Kwa hiyo ni kwa nchi yoyote ile unaweza ukavote. Asanteni sana, bye.